Naona maneno yamekuwa mengi sana mtaani pamoja na mitandaoni pia kuhusiana na tuzo tatu ambazo Harmonize alishinda siku chache nyuma zilizopita. Na Harmonize ameamua kuifanya hii topic kuwa kubwa zaidi. Binafsi nimeshangaa kiukweli. Takujuza kwa nini nimeshangaa na kuamua kufanya mpaka parade ya kuzipokea hizo tuzo ambazo ameshinda huko nchini Marekani. Ni tuzo za AEAUSA, hiyo ni kifupi, ila kirefu ni African Entertainment Awards USA. Hizi tuzo zilianzishwa mwaka 2015. Kwa mara ya kwanza zilitolewa ilikuwa ni Oktoba 31 ya mwaka 2015. Na mtu ambaye alianzisha tuzo hizi anaitwa Dominic Tamin. Huyu jamaa ni Mwafrika, ni mtu kutokea hapa hapa barani Afrika ambaye makazi yake yako huko nchini Marekani. Alianzisha tuzo hizo kwa ajili ya kurecognize kazi za wasanii mbalimbali kutokea hapa barani Afrika na wasanii ambao wanafanya vizuri kuwakilisha mziki wetu wa bara hili la Afrika duniani. Sasa nimekuja na orodha ya wasanii ambao wanaongoza kuchukua tuzo hizo mara nyingi zaidi kutokea hapa nchini Tanzania. Kuna baadhi ya watu unajua, wengine pengine ndo watoto wamezaliwa mwaka 2000, so hawajui kitu gani hasa kinaendelea, wakati pengine tuzo hizo kwa mara ya kwanza zinatolewa mwaka 2015, walikuwa wadogo, walikuwa na miaka 15, kuna wengine mlikuwa mna miaka 10, kuna wengine mlikuwa mna miaka 9, so hamfahamu kitu gani hasa kinaendelea. Na kuna wengine wamezaliwa muda mrefu lakini kidogo pengine wamechelewa kuja mjini, so hawafahamu ukubwa wa tuzo, tuzo ipi ni kubwa, ipi sio kubwa, ipi ni ya kawaida, ipi ina thamani kubwa. Kwa hiyo hayo yote hapo. That's why naona maneno yamekuwa mengi sana. Sasa nimekuja na orodha ya wasanii ambao wanaongoza kuchukua tuzo hizo mara nyingi zaidi kutokea hapa nchini Tanzania. Msanii wa tatu ambaye anaongoza kuchukua tuzo hizo kutokea hapa nchini Tanzania kwa sasa anakuwa ni Harmonize. Harmonize anashika nafasi ya tatu kwenye orodha ya wasanii ambao wanaongoza kuchukua tuzo hizo za AEAUSA baada ya mwaka huu 2023 kuchukua tuzo tatu na kumfanya jumla awe na tuzo 4 za African Entertainment Awards USA. Kama ulikuwa hujui, chukua hiyo. Harmonize kwa mara ya kwanza alishinda tuzo hizo wakati akiwa kwenye record label ya Wasafi kwenye kipengele cha Best New Artist, ilikuwa ni mwaka 2016. Mara ya pili ndo ameshinda sasa safari hii mwaka 2023. Nimekuambia kwamba Harmonize alikuwa amekumbwa na ukata wa kuchukua tuzo kwa miaka mingi sana. That's why mwaka huu kidogo ameamua kufanya mpaka parade, yani kupokea tuzo hizo. Just assume almost kama miaka 7 hivi imepita hajachukua tuzo yoyote ile ya kimataifa. Sio Afrima, I mean ile African Music Magazine Awards. Mara ya mwisho pia kuchukua ilikuwa ni kwenye category ya Best New Artist. Kipindi hicho yuko Wasafi, ilikuwa mwaka 2016. Pia mara ya mwisho mwaka huo huo kipindi yuko kwenye record label ya Wasafi ilikuwa mwaka 2016, ndo akashinda na zile WhatsApp TV Awards. Nadhani kuna baadhi ya watu hamzifahamu vizuri. So mwaka 2016, tangu mwaka 2016 mpaka leo hii alikuwa hajashinda tuzo yoyote ile ya kimataifa. Can you imagine? So ni halali kwake kufanya mpaka hiyo parade. Ila ushauri wangu tu wa Nigeria wasione, maana wakiona wataanza kutucheka, wataona level yetu ni hizi tuzo za African Entertainment Awards USA kwa sababu ni ndogo sana. Nafasi ya pili inashikwa na Vanny Boy RAYVANNY, naye pia ana tuzo 4 za African Entertainment Awards USA. RAYVANNY kwa mara ya kwanza alichukua mwaka 2018 kwenye category ya Best Vocalist. Mara ya pili akachukua mwaka 2019 kwenye category ya Best Male Artist in East, South pamoja na North Africa. Mara ya tatu akachukua mwaka 2020 kwenye category ya Best Male Artist East, South pamoja na North Africa. Ilikuwa mwaka 2020. Alafu mwaka 2022 akachukua kwenye category ya Best Collaboration, ilikuwa Mama Tetema ambayo alikuwa na Maluma. So RAYVANNY pia ana idadi hiyo ya tuzo za African Entertainment Awards USA. Nafasi ya kwanza, msanii ambaye anaongoza kuchukua tuzo hizo mara nyingi zaidi kuliko msanii mwingine yeyote yule hapa nchini Tanzania ni Diamond Platnumz. Yeye amechukua tuzo hizo mara 10. Kwa mara ya kwanza Diamond Platnumz alichukua mwaka 2015 kwenye category ya Hottest Male Single of the Year, ilikuwa ni ngoma ya Nitampata Wapi.
Mara ya pili Diamond Platnumz alichukua mwaka 2016 kwenye kategori ya Hottest Male Single of the Year, ilikuwa ni ngoma ya Utanipenda. Mwaka huo huo 2016 alichukua tuzo nyingine ya Best Collaboration kupitia ngoma ya Zigo Remix ambayo alishirikiana na AY au alishirikishwa na AY. So mwaka 2016 alichukua tuzo hizo mbili. Mwaka 2018 akashinda kwenye kategori ya Best Male Artist of the Year. Lakini pia alishinda kwenye kategori nyingine ya Best Collaboration kupitia ngoma ya African Beauty ambayo alimshirikisha Omarion. So mwaka 2018 pia akashinda tuzo hizo mbili. Mwaka 2019 alishinda kwenye kategori ya Best Collaboration kupitia ngoma ya Baila ambayo alimshirikisha Mary Benari. So mwaka 2019 alishinda kwenye kategoria hiyo ya Best Collaboration, alafu mwaka 2020 akashinda tena tuzo hizo kwenye kipengele cha Best Male Artist. Alikuwa ni Diamond Platnumz. Alafu tena akashinda mwaka 2021 kwenye kategori ya Artist of the Year. Alafu mwaka 2022 akashinda tuzo mbili kwenye kipengele cha Album of the Year ambayo ilikuwa ni First of All au 4 kifupi. Akashinda pia kwenye kategori ya Best Reality Show kupitia show yao ya Young Famous and African. So unaweza ukaona Diamond Platnumz ana jumla ya tuzo hizo 10. Ni tuzo za kawaida, that's why unaona hajawahi kuzifanyia hata party. Ni tuzo za kawaida sana. Sasa nimeshangaa Harmonize anajiandaa mpaka kufanya party, anajiandaa mpaka kufanya mapokezi. Nadhani hii wakiona wasanii kutokea huko nchini Nigeria kidogo atamshusha hadhi, maana huko wasanii wengi wakubwa wameshatoka. Na Harmonize ni miongoni mwa wasanii wetu wakubwa kutokea hapa nchini Tanzania. So wakiona hili wataona kama Tanzania still bado tuko kwenye level ya kufanyia party tuzo za AEAUSA. Diamond Platnumz hajawahi kusherehekea tuzo hizo kwa sababu anaujua ukubwa wake. Right now malengo yake pengine ni Grammy au BET au MTV EMA ambayo ameichukua mwaka huu. Ni kitu kikubwa sana. So Harmonize nadhani kufanya party kwake ni sahihi kabisa, cause miaka 7 bila kuwa na tuzo ya kimataifa, right now ndo amerudi, amepata tuzo hizo tatu. Na kama anataka kufanya party kwa sababu sijui kuna msanii hajawahi kupata triple tuzo, atakuwa anajidanganya, cause Diamond Platnumz alishawahi kupata tuzo tatu kwenye tuzo za Afrima zile ambazo zinatolewa huko nchini Marekani, I mean African Music Magazine Awards, lakini pia Afrima zinazotolewa kule nchini Nigeria, hizi kirefu tunaziita ni All Africa Music Awards. Alishawahi kushinda tuzo tatu tatu, kwa hiyo ni kawaida kwake. Sasa anafanya party sijui kwa sababu ya kutopata tuzo kwa miaka 7 mfululizo ndo amepata sasa hivi, ila nadhani hii wakiona wasanii kutoka nchini Nigeria watatuona wana East Africa kama bado sana hatujafika level zao. Kama tunafikia hatua ya kufanyia hizi tuzo ndogo party, vipi about BET au Grammy au MTV EMA? Kifupi ngoja nikujuze tu, hizi tuzo ni ndogo kuliko hata zile Afrima ambazo zinatolewa Marekani, kuliko hata Afrima, I mean All Africa Music Awards zinazotolewa huko nchini Nigeria. So hizi ni ndogo sana. Sasa Harmonize sijui malengo yake ni yapi. By the way, niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Mr. MIDDL middlesimba, that's my name. Bye bye till the next time.